Habari ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, kipindi kilicho hewani kwa sasa kinaitwa Jitambue. Kipindi hiki huwajia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi hiki huletwa kwenu nami mtangazaji wako Nasra Matola. Kwa bahati mbaya mwenzangu leo anahuzu. Huwaga kipindi hiki na mwenzangu anaitwa Danema jamani. Kwa hiyo leo msishangae kutokumuona, ana udhuru kidogo. Jitambue yetu ya leo nazungumzia baadhi ya abiria. Jamani, abiria sisi sometime katika gari hatujitambui. Unakuta gari unaliona kabisa gari limejaa. Wewe unagombea mwenyewe kwa sababu ni haraka yetu kutokana na usafiri wetu, usafiri shida. Sasa unapoingia kwenye gari, gari limeshajaa tayari. Unapoingia kwenye gari unamlaumu konda. Kwa unapotujaza kama maboga, wewe ulipokuwa unaingia kwenye gari hujaliona kama gari limejaa. Kwa hiyo kama umeingia unatakiwa ujitambue kwamba mimi uharaka wangu ndio uliosababisha niingie kwenye gari. Kwa hiyo wewe kubaliana na yote, utapoambiwa sogea nyuma, sogea. Kwa sababu gani? Ukitaka kwamba ungesema mimi sisogei, niingie nisogee wapi? Kuone kuna watu. Uliliona ile gari kama limejaa watu. Kama ulitaka gari ambayo ya wazi ungesubiria. Ila uharaka wetu na shida zetu za hapa nchini kwetu inabidi tupambane na hali yetu. Tusiwalaumu makonda jamani. Makonda hawana makosa. Yaani sisi wenyewe uhitaji wetu ndio unasababisha tujazane katika gari, tugombee magari. Kwa sababu hata serikali inataka kwamba abiria tuwe level city, lakini kutokana na hali yetu ya kiuchumi uwezekani ukakaa stendi masaa mawili matatu nyumbani unahitajika, kazini unahitajika, kama asubuhi unaenda kazini unahitajika kuwahi kazini. Itabidi upambane na hali yako. Unatakiwa wewe ujitambue kwamba mimi nimewahi, nimepata nafasi, nimekaa hapa mlangoni. Utambue kabisa na mwingine yuko chini na yeye anataka kuwahi. Kwa hiyo konda anapokuambia sogea nyuma kiustaarabu kabisa, na wewe inabidi usogee umpishe na mwenzio afanye nini? Haingie tu banana hivyo hivyo, ndio usafiri wetu. Sasa wewe unaposema kwamba mimi siwezi kusogea nyuma, gari limeshajaza kwa sababu wewe ushapanda. Kwa hiyo mwenzio achelewe, ila wewe uwahi. Kiukweli kabisa kweli sio sawa watu kujazana katika gari, lakini kutokana na nini ndo hali yetu ya nchi yetu. Kwa sababu kwamba wewe unatoka asubuhi unatakiwa kazini ufike saa 2. Ushakaa stendi zaidi ya nusu saa nzima. Ishakuwa bado dakika 10 uingie ofisini. Pale gari hata ikija imejaa vipi wewe utatakiwa upande tu. Kwa sababu nini? Ili uwahi ofisini. Sasa wewe utakuwa umepanda wewe tu, umeshapanda umekaa pale mlangoni, hutaki kusogea. Kwa hiyo wewe uwahi ofisini, mwenzio achelewe. Jamani, tujichambue kwa hili. Tusio tunawatupia lawama tu makondakta wajeuri, makondakta wajeuri. Sio makondakta wajeuri. Kutokana na nini? Hali yetu ya kiuchumi. Kutokana na endapo kama mtu una hali nzuri, unakuwa na usafiri wako unaenda, lakini kama usafiri hauna, kwa hiyo inabidi tusaidiane hivyo hivyo kishida shida. Kama wewe unavyotaka kuwahi na mwenzio anahitaji kuwahi hivyo hivyo. Kwa hiyo siwe kwamba wewe ushatangulia basi tena wewe ndio ujione wewe ushamaliza, yule mwenzio wa nyuma hana umuhimu, na mwenzio pia anakuwa na umuhimu wa kuwahi kazini jamani. Kwa hiyo ndugu zangu ni abiria wenzangu, tujitambue kwa kweli, tusio tunawalaumu tu makonda. Sometimes makonda wao hawana makosa, makosa ni yetu sisi wenyewe. Utakuta mtu kaingia kwenye gari, ukiuliza yeye kakaa kwenye siti, ataika miguu wanakosimama watu. Wenzao akitaka kupita pale yeye kaeka miguu, hataki hata kupisha. Dada au kaka, sogea basi kidogo nipite, anajifanya yuko busy na simu. Kwa hiyo simu hiyo baada ya sababu umepata siti, mwenzio yule asiende kazini. Basi huyu mtu atapofanya vile, wewe pita kwa bahati mbaya mkanyage. Hata kuporomoshia maneno ya jeuri. Yaani mpaka utasema we ndugu yangu, utamwambia kabisa nisamee. Samani ningekuponesha, samani ningekuwa niponesha, nimepona sasa. Ushaniumiza funa nipe samani. Mwenzio akishakwambia samani, ujue kakosea, kashakuomba radhi. Kwa hiyo na wewe ulizike na ile radhi. Kutokana na nini? Tujitambue jamani, kutokana na nini? Usafiri wetu ndio nchi yetu, tutafanyaje? Kutokana na nini? Hatuna uwezo huo. Kwa hiyo inabidi kwamba tupambane na hali zetu. Tusio kila kitu tunawalaumu makonda. Mwisho wa picha pale utakuta mtu anasema yaani konda wakati ya konda na wakati yeye anapoingia konda anamwambia vizuri sogea nyuma, asogei. Sogea nyuma, asogei. Mwisho wa picha yeye ndo anakuja kukanyagwa anakasirika. Kwa hiyo sasa pale unamlaumu konda. Kwa hiyo yote hii masababu ya konda kujaza sana. Konda kujaza sana au hali ya nchi yetu ndio inavyotaka. Maana ndio.
Sio tunavyotaka, yani ndio hali yetu, tutafanyaje? Kutokana na nini? Watu tumekuwa wengi, usafiri umekuwa ni mchache. Kwa sababu watu hapa Tanzania tupo wengi sana. Kwa hiyo na kila mtu asubuhi kunapokucha anapilika pilika zake, wengine wanaenda, wengine wanarudi. Kwa hiyo kwamba tusiwe kwamba tunawafikia kuwalaumu makonda tu, kwamba inabidi kwamba wewe mwenyewe uangalie na mwenzio inatakiwa aende. Hujui wewe mwenzio kule labda anawahi hospitali, anawahi kwenda kumuona mgonjwa, anawahi la kwenda kuzika, labda anawahi na yeye ofisini, inatakiwa awahi ofisini. Kwa hiyo yeye hawezi kukaa pale kwamba anaona gari lile pale akaliacha asubirie mpaka lingine lije, na muda ushaenda, itabidi sasa aingie hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ni abiria wenzangu, tunapopanda kwenye gari hebu tujaribu kuwa wastaarabu, tubebane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu wewe unapoingia kwenye gari ukipanda wewe tu utaki wenzio waingie, unakuwa wewe mtu unakuwa hujitambui. Yaani wewe unajionea wewe tu, yaani nipate mimi tu, inakuwa sio vyema. La kitu upe na wape na wenzio. Ushaona mwenzangu huyu pia mpaka akadamka hivi mpaka akakubali kuingia katika gari la kuning'inia, ujue na yeye ana haraka kama wewe. Sasa utakuta mtu yeye tena akiingia yeye hataki mwingine aingie. Inakuwa hivyo sio vizuri. Tutakuwa kila siku tunawalaumu makonda, lakini makonda sometimes sio wenye makosa. Na wao pia tujue kwamba wanafanya nini? Wanatafuta riziki. Kwa sababu kwamba utakuta makonda hao hao gari itatoka hapa mpaka mfano Kariakoo ikisema imebeba level city, ile gari jioni hesabu ya bosi haitimii. Kwa hiyo na yeye inabidi afanyeje? Ashindilie ili mradi apate hesabu ya bosi, apate na yeye hela ya kula na watoto zake, apate posho ya yeye na dereva kugawana. Kwa kweli hapo tutawalaumu tu makonda kila siku, lakini makonda hawana makosa. Inatakiwa na sisi wenyewe tujitambue, sio kwamba wao wanavyojaza vile kwa sababu yani kwa faida, yani wananufaika sana. Hapana, hawanufaiki wala nini, yani ili mradi tu na wao wapate kiriski. Kwa hiyo sio wewe ukiingia kwenye gari tu basi hutaki hata kusogea, tumetosha, wewe ndio unajua kwamba pale yeye anatakiwa katika ile gari hesabu jioni apeleke shilingi ngapi. Yeye ukimwona anafanya vile, yeye mwenyewe bosi kule kashabana. Kashamwambia hapa nataka mpaka jioni uniletee 100,000 labda na 20. Wewe fikiria 120,000 na foleni hizi za Dar es Salaam. Ataenda mara ngapi mpaka apate hesabu ya bosi, apate hela ya mafuta, apate hela ya posho yake yeye na dereva. Bado humu njiani kuna wale wapiga debe, wakijaza wanabidi watoe hela. Kwa hiyo jamani, tuwaonee huruma makonda. Sometimes sio tunawalaumu tu makonda, tujitambue na sisi kwamba na wale pia binadamu wenzetu pia na wao wanatafuta riziki. Kwa hiyo unapokuwa kwamba unatoka nyumbani na kisilani chako, yaani utakuta mtu katoka nyumbani na kisilani chake, sababu kidogo anataka atukanane na konda, agombane na konda, yaani atamwambia maneno hayo mengine hata hastahiki. Kwa kweli hili sio jambo zuri. Inatakiwa tujitambue. Sio tunaongea ongea tu maneno ovyo, yani tunachukulia, yani watu wengi sana wanachukulia kwamba makonda watu wa kuwadharau sana. Yaani ni konda ni kazi kama kazi zingine. Tena kama konda bila konda kufanya kazi kwenye gari, nadhani hata sisi wote maofisini tusingekuwa tunaenda. Tutaendaje na kazi pale dereva akipita gari limejaa anaondoka zake. Ana kusema kwamba hapa nimsogeze abiria mwingine akae. Matokeo yake tunakaa stendi mpaka muda wa kazi huku unapita. Ofisini unatakiwa uingie saa 2, saa 2 inakukutia bado upo stendi huko. Kwa hiyo jamani, tujitambue sisi wenyewe, tusio tunawalaumu makonda tu. Na sisi wenyewe tujibebe. Sio tunafanya kazi ya kuwasema semanga makonda. Tujibebe na sisi wenyewe kwamba nimeshaona mimi nimeingia hii nafasi ya japo wawili wataingia, sogea basi na wenzio waingie. Sio ukifika wewe mlangoni uzuie. Jamani, inakuwa hivyo sio vizuri, tutakuwa yani tunakuwa hatujitambui. Kusema hivyo sio kwamba wote wanafanya hivyo. Mwingine akiingia kwenye gari tena mstaarabu, hata konda bila kumwambia atasogea tu nyuma. Lakini baadhi ya watu wasiojitambua aking'ang'ania mlangoni, kang'ang'ania. Hivi mnang'ang'ania mlangoni ndio ile mnataka kuibiana au nini? Kwa sababu utakuta mtu anang'ang'ania mlangoni, labda ana kazi zake maalum. Utakuta nyuma kwenye gari nyuma kule hamna hata abiria, watu wamejazana mlangoni. Kweli tunajitambua, tujitambue jamani. Sio tunawalaumu tu makonda. Maana konda pale akisema jamani, mbona mmejazana mlangoni, sogeeni nyuma. Atatoka huyu asiyejitambua, majibu atakayemjibu anajua mwenyewe. Kwa kweli jamani, Tujitambue. Kwa leo naishia hapa. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Nasra Matola.